Yaani nilitoka asubuhi nikaenda shambani nikalima mpaka saa 7 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaja nikamkuta mtoto wangu anaumia, anaungua. Naona hali alikuwa na hali mbaya. Naona nikaanza kuhudumia nani miseto pamoja na olo, tukamnywesha. Tulipomnywesha akairudisha, akarudisha ile olo na miseto. Tukahangaika tukahangaika mpaka saa 9. Saa 9 mtoto akatoa mavi akatoa mavi pamoja na mkojo wa damu. Naona muda huo huo ndo muda wa saa 10 akafariki yule mtoto. Taratibu za mazishi zikaendelea, tukapangana tarehe 17 muda wa saa 8 tutazika. Tulizika muda wa saa 8. Tulipigiwa simu sisi, walipigiwa simu mtu wa Salomwe sehemu kitongoji cha Mwaneha na diwani wa kata ya Mabomba, akaambiwa hivi, huko kuna mtoto anasema wako wawili huko Salomwe. Kwa hiyo inaonekana nenda pale kwa mji huo ukawaulize kama wamepoteza mtoto kusudi waje. Na unaona aliponiambia na mimi nikasema watoto wangu wapo wazima, wale wazima wapo wote, lakini sijui mtoto wa saba amefariki, ila wapo wote wale wazima. Kesho yake nikaamka asubuhi muda wa saa 11 nikaenda Mwangika nikamkuta mtoto wangu pale kitongoji cha Mwangika. Unaona, nikamkuta amehifadhia kwa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji Mwangika. Unaona, nikamwangalia nikamuona, nikawaambia ndio huyu mtoto wangu nimemjua. Nikawaeleza maelezo ya hivi mtoto alikufa, lakini huyu nimemwona ni mtoto wangu. Wakaniambia hivi, nikaona nikawaambia mimi niwapigie wale wa nyumbani nao waje washuhudie. Niliwapigia na wakaja na wakamuona yule mtoto, nao wakasema ni mwenyewe.
Sasa labda ni vitu gani ambavyo vinakupa uhakika kwamba kweli ni mtoto wako?
Sasa
Yaani ana alama kwenye kidole cha chini cha miguu. Na pale kwenye nani kwenye titi kuna kaalama.
Na pale walipofukua kaburi uliweza kutambua mwili gani pale ulipokwenda kuangalia kaburi lilipofukuliwa?
Sikuona, sikutambua chochote.
Hakukuwa na chochote,
Sikutambua chochote.
kulikuwa kuna jeneza tu,
Ilikuwa jeneza tu na mtu, lakini sikumtambua. Sura ilikuwa kulikuwa kuna mwili lakini mwili wa mtoto mwingine.
sio mtoto wako.
Huyu ni wa kwako.